Bada was good. Mpenzi mtazamaji wa Manara TV, tuanzie hapo. Bada, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV na leo tumekuja ofisini kwetu baada ya influencer Dotto Magari kutokea China kurudi nchini Tanzania, lakini jambo la msingi ambalo limetuleta hapa Dotto. Dotto kama msemaji wa familia ya Haji Sunday Manara, nadhani kipindi yuko China kuna kitu kilitokea. By the way, ulizungumza kama msemaji. Tupe take yako wewe kama msemaji kwa kile kinachoendelea na watu wanavyoendelea kumsema Zaina Haji.
Labda nikwambie watu wanyamaze tu. Hivi vitu vya kawaida sana kwenye mahusiano. Sawa jamani? Hivi vitu vya kawaida kwenye mahusiano. Kwa hiyo watu wanyamaze tu. Sawa jamani? Watu wanaachana na mambo yanaendelea na kila mtu ataoa na yule ataolewa, maisha yanaendelea. Nashangaa wanamshambulia sana watu mzee wangu. Mzee bado anahitaji kupewa upeo, anahitaji kupewa yani atulie. Sawa bwana, apate mtu wa kumtuliza. Kwa hiyo mzee bado Mungu hajapanga jamani. Alichopanga Mungu kitaonekana tu. Sijui umenielewa. Mzee hana shida yoyote. Oh, mbona mzee katoa maneno? Binadamu ndo alivyo. Mzee hana shida yoyote. Mzee atapata jiko lingine ataweka ndani, maisha yataendelea. Na maneno yatakuwepo tu kama kawaida.
Okay.
Mzee anaruhusiwa kuwa na mtu mwingine Muislamu yule. Na bado mzee ana nguvu za kutosha. Sio umenielewa bwana?
Dotto, wakati upo China, kuna video ambayo ulikuwa unazungumza kama uko hotelini fulani hivi. Ulikuwa unazungumza kwa uchungu sana ukimuasa mdogo wako Dula.
Labda nikwambie yule mdogo wangu sana. Unajua duniani watu hatugombani, tunaeleweshana. Yule ni mdogo wangu. Ina maana yeye kitendo kilichotokea kwa mzee kakifurahia, hata kama tulimchukua kwake na hatujamchukua kwake, yeye alimwacha tukamchukua akampa talaka. Kwa hiyo itakiwi mdogo wangu kusema sema maneno makali. Kwanza hamuwezi mzee, cha kwanza. Amfikii mzee kwa lolote, si kwa mavazi, si kwa akili, si kwa pesa, si kwa makampuni makubwa. Amfikii chochote.
Lakini naye si mtoto wa mama, labda pengine ndio kitu kina.
Wote ni familia, kila mtu ni mtoto wa mama, kinachotakiwa ni zamu. Hem, twendeni pale. Leo mpaka mvua inanyesha, mtajuta alikuwa bado. Dada jamani kaja mapema. Tachi hataki dada bwana. Ehe.
Endelea Dotto, ulikuwa unasema yule ni mdogo wake.
Yule ni mdogo wangu. Kwa hiyo mimi namuelimisha. Kama watu hawamuelimishi, mimi nitazidi sana kumuelimisha. Kwa sababu yule mdogo wangu yuko kwenye jamii kama mzee. Watu wengi wanawaangalia kwenye tasnia hii ya sanaa. Kwa hiyo haitakiwi kumwambia mwanio maneno makali, afu yule mzee wako itakiwa tu hata aimbe nyimbo zake atukatai atunge, lakini siweza kumwambia mzee maneno makali sijui nini. I make sense, watu wengi wanawaangalia. Afu watu wanatuangalia baadaye nao wanatuhitaji. Ndio maana duniani unaambiwa usimtukane mtu wala usigombane na mtu, ipo siku utamuhitaji. Sio, umenielewa? Sasa leo utatamka maneno makali, baadaye watu wakikuhitajini inakuwaje? Ndio maana tutaki kugombana, tunaelimishana. Uone mimi nilivyo kumshapulia mdogo wangu.
Dotto.
Kaelewa kaka kaongea nini, anajua kila kitu. Huyu ni mzee wako, bado utamuhitaji. Siku mtakuja kupiga chorus yote, mtakuja kubananishwa kwenye mipango ya chama wote tukakutana.
Yeah, sure.
Kwa hiyo haitakiwi mdogo wangu Dulla Makabila. Mbona wewe una kichogo cha ukosi hatusemi? Mimi nakukubali mdogo wangu, afu unaniuzi. Ndio maana mimi unajua ndo namudu Dula. Hakuna mtu yote anaweza kumsemea Dula. Kwa hiyo akikosea lazima nimwakie. Huyu ni mzee wetu tumuheshimu.
Ulimtumia message au kumpigia simu baada ya pale, baada ya video yako? Naona video ilisambaa sana.
Na mbona tunaongea DM?
Okay.
Nikamwambia acha bwana, huyu mzee hana shida. Nikamwambia wale kuzunguka achana nao. Imba sawa nyimbo haina shida, wewe si mtu wa nyimbo. Na nyimbo ndizo zimekufanya tukujue mdogo wetu. Haina shida, lakini si mzee unamcharukia. Ina maana kama vile wewe ndio umetuachanisha kwenye ndoa. Au unataka nini? Kwa hiyo vile vitu Mungu hajapanga. Yaani alopangiwa na mzee na Mwenyezi Mungu utamuona tu. Watatulia na watakufa na kuzikana. Huyo ndio utasema kapangiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yule ilikuwa labda Mungu kasema tu tumtrendishe, tumuonyeshe dunia, tumuangaze macho basi.
Mambo ya Nida Dotto ilikuwaje?
Ngoja nikwambie, hasa mtu kama anakaa Mbagala Kiburugwa, wewe unavyojua atakuwa na nida. Labda watu mnaona kama vitu vya uongo. Mzee anaongea vitu vya moyoni. Kama mtu anaishi Mbagala Kiburugwa Nzasa, mpaka ufike kule ushakwepa madaraja, ushakwepa nyoka, ushakwepa kenge, sijui umenielewa.
Dotto unajua.
Mimi nakujua ndo wazazi wangu walikokulia kule Mbagala Kiburugwa.
Dotto.
Kwanza mpaka ufike uko hoi, unaondoka hapa saa 4 unaingia saa 12 kama umeenda Mwanangongele. Ni mbali, upite miti, upite miembe, upite vitu vingi. Kwa hiyo watu kule nida kidogo ipo nida lakini kuhamasishwa.
Ma passport nini? Lakini vilikuwa sio vitu Dotto vya kuzungumzia nyewe kama familia.
Mzee hajazungumzia watu wa pembeni. Mzee ninavyojua hawezi kuzungumza vitu hivyo. Wapambe kama nyinyi wenye vichogo ndio mnazungumza. Mzee hawezi kuzungumza vitu kama hivyo kwa sababu alikuwa ni wa kwake, wanaishi wote. Mzee mko kwani mzee kazungumza nini nyinyi mnavyojua? Mzee hajatamka chochote, ni watu wa pembeni. Hii vurugu mechi zote ni wapambe. Mzee hawezi kuzungumza, mzee ni mtu mzima. Si unamuona mzee je yake, hawezi kuzungumza ujinga.
Watu walikuwa wanasema Dotto kwa sifa zote aweza kuwa anampa twiga. Leo hii Dotto kamkataa.
Labda nikwambieni wadogo zangu, ujue mimi ni mkubwa. Sijamkataa 45.
Miaka mingapi sasa?
Sijamkataa mtu. Ila nimemsema mjukuu wangu unikosea. Hata kama ndio mna wewe una ngoja kila mtu jua, unaona mimi nina mapungufu, watu wanikubali vipi? Wanaonikubali ndio wale wale wanga tu. Unajua kwanza labda nikwambie, ukimwona mtu kwa siku anakusalimia mara 4 mchana, mmekutana tena Mlimani City akakusalimia, ujue wewe adui.
Ila mimi nakukubali lakini sio mchawi.
Unikubali kwa tu wewe ndio adui namba 1. Wewe si ndio unanizuia mimi kwa Manara nisichukue mzigo. Hadi siku nikakupiga kibao. Mzee akamwambia wewe Doto ana kazi yake, wewe kazi yako kupiga kelele, Doto kazi yake kuhamasisha. Unakumbuka?
Lakini Doto mimi nakukubali sana.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo watu tu wanaongea mzee ana shida, wala yule binti yangu ana shida kichogo. Sawa? Ibilisi imwakuta tu. Shetani, mnasemaga shetani. Sawa? Maana ngoja tumtumie huyo shetani. Maana kila siku shetani hatumtaki, leo tumtumie. Kwa hiyo shetani aliwapitia tu. Lakini wote hawana makosa. Katika maisha changamoto hazikosi, ndio maana ikaitwa dunia.
Sawa, Doto, kwa age yako umesema una miaka 45. Sasa hivi ni umri mkubwa kidogo. Tuambie.
Mbona unaangalia hizi dhahabu zinakutoa roho kurudi nazo China? Hivi vitu vya kawaida bwana. Wewe unanioje unaangalia dhahabu?
So fake hizi.
Huyu kachanganyikiwa nini?
Hizi sio fake Doto. Hizi sio.
Jamani, mimi nakuheshimu tu kwa sababu hii wanahabari wakubwa. Hii dhahabu usifanye mchezo. Milioni 45.
Mbona kama zinazidiana ukubwa, moja kubwa nyingine ndogo.
Sasa si matashtiti najidai, kubwa na ndogo napandisha. Si hela na niruhusu.
Lakini kwa dini ya sheria ya Kiislamu hizi.
Hiyo ndo haitakiwi. Hii dini hiyo umeileta wewe. Dini inampenda kila mtu. Hata ujichanje chupa dini inakupenda.
Lakini hizo wanavaa wanawake Doto.
Kwa nini hiyo unasema wewe una hela? Una hela, wewe ni shati lako limekupauka. Kuna mtu anataka awe hivyo.
Ai, rangi yake.
Eti anaambiwa anavaa kina dada. Sema una riziki ya kuvaa hii cheni. Hela yake ni kubwa.
Bei gani hizi zote tatu?
Unauliza bei gani? Piga hesabu milioni ziwe 10, bei gani? Hizi ziwe 10, milioni ziwe 10. Unatoa hela inakutoa jicho.
Tuachie basi chochote kitu.
Afuata ulichokifuata hela tu ushasha unaona eti kanyamaza kuona hela. Wewe umeletwa na nini hapo? Umeletwa na habari, umeletwa na tamaa za vitu za mwilini mwangu. Eti huyu kaletwa na tamaa za mwilini mwangu, hajaletwa na habari. Kuona hela kashanyamaza. Hata hujui tulichokuwa tulikuwa tunaongea nini.
Doto vitu vyako vingi ni vya uongo uongo.
Manara anakuona, baba umeajiri watu gani? Make sense I need you. Hem, tafuta watu wapi wa kuajiri kwenye tasnia.
Hasa Doto mimi nikiondoka mimi itakuwaje sasa?
Una tamaa na vitu
Yaani mimi nikiondoka mimi na wewe mwenyewe unajua kabisa. Wewe una mimi ndo
ukiondoka ina maana usipokuwepo kwenye ofisi yetu wewe si haifanyi kazi.
mimi si
Haya, mimi naongea na mzee akuweke wiki tuone kama maajabu hatakuwepo. Tena maajabu ndio atakuwepo. Wewe kwa sababu wewe unaita masiala tumekupangia kule Mbagala, unaita jeuri.
wewe siishi Mbagala.
Mzee kakupangia Mbagala, kazi yako bado.
Sasa sikiza Doto, tumalizie hii. Wewe umeniambia una miaka 45. Wakati nazungumzia miaka 45 nilikuwa naangalia cheni. Kwa umri wako wewe,
Bana huyu umemtuma kunioji baba au umemtuma nini?
sikiza, kwa miaka yako wewe kidogo umeshajifunza vitu vingi.
Ni mkubwa, vitu vingi nimekutana navyo.
Take yako ni nini kwa wanandoa? Endapo wanapo
Yaani labda nikwambieni, wanandoa muwe na subira. Ujue maana ya ndoa tayari kama mtu kakuajiri. Unamsikiliza yule kila kitu. Kama kakosea bosi unamuita pembeni, Isa Azam ananipigia, ngoja nimuone. China Isa Azam mdogo wangu ananipa mipango ndo.
Sasa mbona namba ya bongo?
Isa Azam huyu ananipigia China, ngoja huyu hapa Isa Azam.
Sawa.
Isa, unasikia? Niko na waandishi wa habari kama mimi hapa. Isa Azam yuko China, ananipa mipango. Oh, anakusikia hapa Isa, niambie mdogo wangu.
Sasa kuna kampuni ya cargo ipate mkataba mwaka mmoja.
Sawa, nisainishe nije nipandishe ndege. Tulia we mtoto wa Manara. Nimekwambia Isa ananipa mipango, mmeamini? Naam Isa.
Wewe kaa na timu yako mseme inakuwaje, unafanya mwaka mmoja kwa mwezi bei gani na hivyo.
Haya, sasa hivi nakwambia kwa mwezi bei gani?
Bwana ongea na Isa kwanza.
Hebu ongea na mtoto wa Manara mwandishi wa habari. Haya.
Oya Isa.
Niambie.
Inakuwaje mwanangu, naongea na Kendrick hapa.
Unaona, nampa mipango.
Safi kaka, nashukuru sana baba.
Asa mnamletaje mtu China anakuja kuombaomba watu hela?
Hapana.
Achana naye kwa sababu anaona waandishi wa habari wamejaa. Mimi naweza yeye mwenyewe ananiomba hapa nauli akimaliza kunioji.
Doto amebarikiwa na Mungu.
Sasa sawa sawa Isa. Unasikia kae?
Sawa. Na kama wewe unaona wivu, niombe hela.
Haya, sasa Isa umewapatia. Ngoja ndugu yangu nimalize interview na kupigia. Una akili Isa.
Take yako nini sasa kwa wanandoa ambao wakiachana wanaongea
Yaani labda nikwambieni hii dunia wanandoa, mkiachana msigombane, msitamkiane maneno makali. Ipo siku mtatafutana. Sawa? Hata mimi unaona sipo upande mmoja. Nikimwona mzee nitamwambia mzee. Lakini mzee hawezi kuongea chochote, ni watu. Mzee hawezi kuongea chochote ninavyojua. Sababu mzee alimpenda sana yule binti. Yaani alimpenda kutoka moyoni na alisema huyu ni binti yangu wa mwisho kwenye maisha yangu. Sio, umenielewa? Sema tu watu wenye kama nyie venye usuda.
Sasa sikiza.
Unajua wewe una kiusuda. Sikaja hata kwa mzee unaweza kuwa umeharibu ndoa yake na umechangia umo. Angalau tumekuajiri. Naongopa na habari.
Sikiza Doto. Jana Mange aliomba nafasi ya kuolewa.
By that time Haji naye pia alicomment. Wewe kama pia msemaji unamshauri Haji amuoe mtu mzima mwenzie Mange?
Nani?
Mange.
Mange ndo nani?
Mange Kimambi kutoka Marekani.
Kwa nini asiolewe? Si mtamu na watu wanamtaka Fidodido. Watu wanaruka naye tu Fidodido. Mbona Fidodido ana nyama wewe? Watu wanapenda maziwa yake mzuri. Sisi tunamuona mzuri tu tunaruka naye Fidodido.
Wauni.
Tunakutaka Fidodido. Jilengeshe tukukoe.
Wewe kama msemaji umeibariki.
Nimeibariki, njoo Fidodido tunaruka na wewe tu. Mbona utatrendi? Mbona Fidodido mtamu? Mbona Fidodido tena anapenda watu wanaruka naye.
Doto, basi mimi namalizia, umeniletea nini kutoka China?
Huyu bwana Nikuletee nini wewe mnafiki? Hata zawadi ninao nitakupa. Wewe mnafiki ni kumbe hata nikitupe chini watu waokote. Bwana mzee huyu mtoto huyu. Hii tarehe yake ya mwisho mlipe mshahara wake tuachane naye. Kazi alotumwa haifati, anakuja kuleta vitu vingine. Sasa ukajua mzee atamuogopa yule Fidodido. Mzee anaruka naye na anaselebuka naye kama kawaida na anamjaza mimba. Fidodido mbona mtamu wewe? Anaiti anakaa kwenye joto huko Ulaya. Tunaye.
Isa kakutengenezea jumba la kuswali na ufalme.
Anaweza kanitengenezea kajitengenezea yeye umauti. Una swali unadhulumu watu magari wapi posho zao? Sasa unaona msikiti kajijengea kaburi mwenyewe. Una swali afu ukitoka kuswali unamdhulumu mtu 200,000.
Hiyo ni kwa ajili ya Waislamu wote pale Doto.
Sawa tutasali ndio kwa sababu Waislamu nuru yetu kusali, lakini mchoyo Isa na roho mbaya. Na ukiwa kwenye interview usinitajie Isa. Naona kama unakatisha maisha yangu. Sawa, nitajie watu wengine. Isa na roho mbaya.
Basi Doto bana.
Usimuone binadamu Isa, itakuja kukukuta na wewe.
Lakini kakupa maisha Doto.
Hawezi kunipa maisha, mimi ndo nimeanza kumtambulisha watu wamjua hadi kapata mkopo ile hela.
Asese ana hela, wewe una maneno, yeye ana hela.
Ngoja nikwambie, mwenyewe hawezi kushinda chini ya mwembe saa 12 kana anauza chai. Sawa, mwenyewe haonekanagi kwanza. Unasikia tu maelekezo. Kama wewe Manara anakutuma maelekezo. Bwana chukua mshahara wako huko, endo logo godoro, oh juzi mimi sitaki kujua na kuheshimu. Juzi jana la godoro unasumbua niko na mzee unapiga simu. Hujaona ile la godoro kwa mzee?
Wewe ulikuwa China leo.
Shamba ni. Sasa unaona mimi mzee anifikishii.
Bwana, mpenzi mtazamaji wa Manara TV, nilikuwa na Doto. By the way, baada ya kutoka China tumemfuata hapa ofisini kwake. Nia na madhumuni ni kusikiza take yake yeye kama msemaji wa familia, amechukuliaje
Niko hapa na waandishi wa habari wananioji. Haya anaingia hapo.
kitendo kilichotokea juzi cha ndoa ya wa bosi wake na aliyekuwa mke wake kuvunjika. Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Behind the camera ni Stanislaus Mapicha. Have a nice day.